Kuta mabaya. Ifike mahali na wenyewe wajishtukie, wajiuzuru baadhi ya viongozi wa Simba. Kwa nini kila siku tunakuwa sisi tu mashabiki wa Simba ndo tunaumia? Muona kitu kimoja. Wao wakikaa ofisini mishahara inaingia, sisi hatulipi mishahara. Sisi ndo tunaotoa hela kuingia uwanjani, sisi ndo tunaotoa hela kununua jezi. Muona kitu kimoja. Ila wao mishahara inaingia mwisho wa mwezi, mtu akaunti yake inasoma mshahara. Sisi mishahara yetu tunalipwa na nani? Kati sisi ndo tunatoa hela mfano ya sijui kuchukua kadi ya wanachama, tunatoa hela sijui kuingia viwanjani. Bei shilingi ngapi? Kilo chochote watakachokitaja wao. Sisi tunafanyaje? Tunatoa tunaingia uwanjani. Umeona? Ifike mahali na wao wajitathmini, baadhi ya watu wajiuzuru ndani ya uongozi na baadhi ya wachezaji wakubali kwamba yaishe Simba, waangalie utaratibu sehemu nyingine, sio lazima Simba. Brother.
Baada ya hapo sasa tuzungumzie swala lingine. Baada ya mechi ya Kariakoo Derby, magoli 5-1 chini ya kocha Robertinho, uongozi ukakaa ukamfukuza. Baada ya hapo sasa yule yule tena ambaye msimu uliopita ni mchezaji wa zamani pia wa Simba, akimzungumzia Seleman Matola ambaye ndo anashirikiana na Daniel Cadena, kocha wa magolikipa ambaye alitoka Azam FC. Baada ya Robertinho kuondoka sasa, imani iko vipi kwa Seleman Matola?
Kwa Matola, Matola ni kocha mzuri. Ameongoza Simba sio kwa kipindi hiki tu. Hapa katikati tena kuna kipindi ashiriki kuongoza Simba na Simba ikaperform vizuri. Kipindi anayeongoza yeye naweza kusema ilikuwa na quality nzuri ya wachezaji ambao wanaamua na matokeo. Na wachezaji wengi walikuwa quality zao bado siko kwenye piki. Umeona? Na timu ikawa kwenye performance nzuri. Mimi kwa sasa hivi naweza nikakwambia Robertinho ni kama chambo tu, amemtoa chambo.
Kama chambo sasa.
Robertinho amemtoa chambo. Ila shida yani sawa umemtoa Robertinho, baada ya kumtoa Robertinho mechi inayofuata umepata nini? Hujapata matokeo, mwambulia pointi moja. Umeona, kwa kulikuwa bado hamna faida kufanyaje ya kumtoa Robertinho. Ile ilikuwa ni chambo tu, amemtoa chambo kocha kwa sababu yani shida iko ndani ya timu nzima, sio kwa kocha. Shida ipo ndani ya uongozi na wachezaji kwa ujumla. Umeona? Hapa sasa hivi kila kocha utakayemleta bado atafukuzwa tu.
Atafukuzwa.
Kutokana na performance ya wachezaji hamna. Yaani hata umlete hata sasa hivi tukamchukua Guardiola Man City tumlete Simba, bado performance itakuwa chini. Kutokana na bado kuna quality ya wachezaji sasa hivi Simba hakuna. Maana kitu kimoja. Kwa hiyo Robertinho kufukuzwa naweza nikasema pengine labda performance ya timu.
Yeah.
Kutokana labda tangia je, naweza kusema Robertinho tangia kaja kwenye ligi ndio mechi ya kwanza kafungwa na Yanga.
Yeah.
Tangia kafundisha Simba.
Sababu mechi 15 hakufungwa.
Hajafungwa. Ndio mechi yake ya kwanza kwenye ligi anafungwa na Yanga. Umeona? Leo unaenda kumfukuza kisa kafungwa na nini na Yanga. Na kukumbusha kitu kimoja, tunafunga Yanga goli 5 mwaka 2012. Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga walifanyaje? Walijiuzuru. Na kukumbusha kitu hicho. Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga walijiuzuru. Leo hii nyinyi mmefungwa, kwa nini msijiuzuru baadhi ya watu mkajitathmini? Yaani kuna kitu alishakuongea Mo hapa katikati akasemaje? Tujiuzuru viongozi wa Simba wote. Nikianza na mimi mwenyewe. Afu tukae tujitathmini, nani arudi, nani afanyeje? Nani abaki. Umeona wewe mwenyewe jitathmini kichwani kwako. Je, kwa kipindi hiki nafaa kuiongoza timu? Kama unafaa rudi. Ukiona ufai, haina haja ya kurudi. Wewe fanyeje? Ondoka. Mwa kitu kimoja. Leo hii mtamfukuza yule kocha, atakuja mwingine atafanya vibaya, mtamfukuza. Kwa wakati tatizo liko kwenu nyinyi. Umeona uongozi, mnaambia sajilini wachezaji, mnaenda kuokota wachezaji. Au sio maisha bro. Wakae chini, watafute kocha mzuri, watafute wachezaji wazuri. Umeona Robertinho naweza nikasema ni kocha mzuri, ila kutokana na performance ya wachezaji aliyokufanyaje, aliyokutana nao. Yeye kuna mechi nyingine yeye mwenyewe anatumia akili yake kufanyaje, kujitahidi kufanyaje, kuforce apate matokeo.
Yeah.
Umeona? Ila kutokana na quality ya wachezaji iliyopo ni mbovu, hawezi kupata matokeo. Kwa hata sasa hivi wataenda tamchukua kocha mwingine, labda ampe tena msimu mzima, msimu ujao ndo amfanyie usajili. Ila bado, yani bado kabisa bado sijaona. Yani hata aje nani bado sijaona Simba kubadilika.
Kwa nataka kuniambia kwamba wachezaji ambao wapo sasa hivi kwa upande wa Seleman Matola pengine kutakuwa kuna ugumu wote.
Ugumu upo bado. Ugumu upo kwenye performance. Yani bado ugumu ataupata mkubwa sana. Labda yani awape nafasi baadhi ya wachezaji, na huwezi kumpa mchezaji ambaye hana mechi nyingi hajacheza uje kumpa leo acheze. Bado performance itakuwa chini. Labda huwa yani hawa anawapa baadhi yani mechi after mechi, mechi after mechi. Yani mechi kila mechi ampe mtu dakika kadhaa akicheza, mechi ijayo tena ampe dakika kadhaa akicheza, ndio mtu arudi fanyaje? Arudi kwenye form. Sasa sio leo ushachelewa. Wenzetu sasa hivi washatutangulia pointi 2. Mbili ni nyingi kwa ligi ya sasa hivi ya Tanzania. Yaani pointi 2 ni nyingi sana. Na kwa performance yetu hii bado pointi 2 zitakuwa zaidi ya 2 bro. Umeona kitu kimoja. Kwa hiyo wakae wachezaji, watafute wachezaji wengine na hao waliopo. Kuna wachezaji wengi pale wapo, wengine wapewe nafasi. Umeona? Jana nimeshangaa mechi anatolewa Saido, anakasirika.
Kati kuna mechi kibao kacheza dakika 90, wengine hawajacheza. Jana unakuja kutolewa sijui dakika 70 na 80, unakasirika. Wewe hutaki wale vijana na wenyewe wapate nafasi. Wewe ndo unataka kucheza. Kwa kiwango gani kwa sasa hivi ambacho ulichonacho labda? Mwana kitu kimoja. Msimu mmoja tukafanya vizuri akiwa Simba. Wameingia vijana wale pale, umeona jana wametafuta afueni, wamepata pointi moja. Ila tayari tulikuwa tushafanyaje? Tushachelewa kufanya yale mabadiliko. Leo hii jana angalia wametolewa wale Chama, akatolewa sijui Saido, baadhi ya wachezaji wamefanyiwa hesabu. Angalia timu kidogo imefanyaje? Imechangamka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana inabidi wakae fanyaje? Wapewe nafasi ya kucheza, wacheze. Maana kitu kimoja, waingie front sasa hivi, wasikurupuke kutafuta kocha. Waingie front watafute kocha ambaye ni wa mpira. Yaani waingie front watafute kocha. Na mimi Simba kwa ushauri wangu nao washauri, kama wanatafuta kocha, wana pesa kweli ya kutafuta kocha, makocha Afrika wako wengi. Wasiende kufumbua makocha sijui wapi, Afrika hapa wako wengi. Umeona kitu kimoja, kuna kocha kutoka ASEC Mimosas. Yule ni bonge la kocha. Yaani kama mmoja ya wachezaji ya makocha ambao kwangu mimi naweza kusema ni the best. Yaani hata kama uongozi utahangaika kutafuta kocha, waende pale waongee na ule kocha. Ni kocha mpira. Mwa kitu kimoja. Na hata sasa hivi naamini kwenye hizi tuzo hizi za makocha bora Afrika naye kaingia. Mwa kitu kimoja, waingie front watafute makocha kama wale wa mpira bro.
Hapo umezungumzia kwamba ishu ya wachezaji wengine wadogo kupewa nafasi katika mechi ya jana. Kwa mtazamo wako, pengine Shaban Idi Chilunda akipewa nafasi anaweza kafanya makubwa ndani ya Simba kutokana na performance ya jana,
Chilunda ni mchezaji mzuri. Yaani sio kwa performance ya jana. Kuna mechi karibu tatu Chilunda anaingia. Yaani anaonyesha ni mchezaji ambaye ana kitu. Anaweza akakuofa kitu chochote kwa muda wowote. Anaweza akakuofa goli kwa muda wowote. Umeona? Angalia alivyoingia kwanza. Au usumbufu alivyofanya, performance aliyoifanya. Umeona? Kwa hiyo Chilunda ni mchezaji mzuri ambaye ukimpa mechi hadi mechi, Chilunda anakuja kuonyesha maajabu ambayo watu hawatoyaamini. Na watu wengi hawakutarajia pia hata mashabiki wa Simba. Na wengi sasa hivi ndio kilio cha Simba. Kwa nini Chilunda hachezi? Kwa nini Chilunda hachezi? Kutokana na performance yake tunafanyaje? Tunaijua bro. Umeona kitu kimoja? Chilunda ni mchezaji afu ni mzawa. Yaani ana performance nzuri mno bro. Angalia hata jana alivyoingia performance ika assist. Japo watu sawa aliassist baadhi ya magoli watu wakakosa. Umeona kitu kimoja? Katoa pasi nyingi za magoli jana watu wamekosa. Kwa muda mchache alioingia. Jiulize, je, ndo unampa dakika 90 au hata dakika 80? Yaani kuanzia kipindi cha kwanza cha pili mpe tena dakika ngapi, 20 au 30 acheze. Anaweza akakuofa kitu mechi hadi mechi. Umeona? Performance angalia aliyoifanya jana. Kuna nani jana? Mwangalie Moses Phiri alivyoingia. Katoa assist ya goli, kapambana. Japo kuna baadhi ya magoli pia akakosa. Hiyo tunaweza kusema ni magoli kwenye mchezo. Ila ukiniuliza sasa hivi jana Saido tangia akacheza shoot on target tatu hazifiki alizopiga golini. Ila Phiri kaingia muda mchache katoa assist ya goli na shoot on target hata mbili au tatu zimefika. Maana kitu moja. Luiz kaingia akapambana kutafuta matokeo. Katikati pameonekana yani sawa alitoa viungo wote katikati pakabaki empty. Ila timu ilionekana ina morali. Nani yule Phiri anarudi hadi nyuma kuchukua mipira, anaenda mbele anashambulia. Kwa watu kama wale wapambanaji ndio sasa hivi inabidi wabaki, watu ambao tayari wanafanyaje, wana morali na mpira. Wale sasa hivi akili zishachoka. Chama na msimu mingapi Tanzania? Karibu hata misimu mitano au sita kacheza kwenye ligi ya Tanzania. Hakuna mchezaji huyu ambaye anaweza kawa na performance hiyo miaka na miaka. Ndio maana hata Ronaldo sasa hivi performance haiwezi kuwa na miaka 10 iliyopita au miaka 13 iliyopita, 14. Hata Lionel Messi sasa hivi haiwezi kuwa na performance ya miaka mitatu, minne, mitano nyuma. Performance inaenda mtu inapungua kutokana na nini? Na age. Umeona? Kwa hiyo ifike mahali na wenyewe wabadilike, watafute baadhi ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji Simba wachezaji wa kuachwa ni wengi. Yaani mimi kuniuliza wachezaji wa kubaki Simba kwa sasa hivi naweza nikakutajia kwa ama pro ni wachache sana. Mfano naweza nikakutajia Inonga, mfano Chemaloni, mfano labda Phiri, pengine labda Ngoma kidogo kutokana na yani Ngoma ni mchezaji ambao unaweza kumchezea kwenye namba zaidi ya 2 au 3 na akaperform vizuri. Umeona? Kwa wachezaji kama yani wachezaji wachache labda watatu au wanne au watano ndio anaweza wakabaki katika mapro 12 sijui 11.
ambao watakao kuondoka sasa.
Ni zaidi yani zaidi ya wachezaji 7 au 8 wanatakiwa kuondoka Simba. Wanatakiwa kubaki ni wachache. Yaani huwezi kukaa na wachezaji 7, 8, 9 ambao wana faida kwenye timu. Sasa ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza wageni wanaocheza labda tunaweza kusema nani? Wanaocheza tena kwamba wanawaforce kucheza. Quality ishaisha labda Chama, Saido, nani mwingine ambaye labda Onana faida ana kwenye timu. Yaani hawezi kuofa kitu muda wowote. Umeona? Sijui nani mwingine nikutajie. Yaani wapo wengi ambao unaweza kukaa nao wakawa ni hasara kwa timu, sio faida kwa timu.
Mwa kitu kimoja. Yani hawezi akakuofa kitu kwa, yani bora hata unaweza kusema sijui nani yani. Unaweza ukacheza muda wote akakuofa kitu akakupa hata matokeo. Umeona? Ila unakaa na wachezaji ambao kwenye faida kwenye timu hawana. Kuna mechi zinakuja nyingi za kimataifa. Hizi mechi jiulize kwa performance ile si tutafika wapi?
Sawa, hapo hapo.
Tuna Asiki mechi ijayo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba katika mechi ya jana tulimuona Che Malone Fondoh. Alikuwa na stiki na maana kwamba anaenda hadi yani nafasi yake anatoka kwenye nafasi yake anaenda hadi juu. Pengine sasa Che Malone ni mzuri kucheza katika nafasi namba 10 kuliko nani upande wa beki, sababu jana tumeona anatoka kwenye nafasi yake hadi kushambulia.
Yaani Che Malone inafika mpaka kipindi sasa hivi unaweza ukasema labda beki ya Simba mbovu. Sio mbovu. Mabeki wanaona pale katikati hakuna kitu kinachofanyika. Ndio maana unakuta muda mwingine jana Che Malone ana dribble mpira anaenda hadi mbele, anasaidia baadhi ya viungo kushambulia, unamwona Inonga anachukua mpira anaenda mbele.
Anaenda, yeah.
Mpaka muda mwingine unakuta nyuma sasa kuko empty. Hakuna watu. Mwa kitu kimoja. Yaani kama wale Namungo jana wangekuwa makini, Simba alikuwa anafungwa hata bao 3 au 2. Umeona? Kwa nafasi kibao amezipata. Kuna mtu alikuwa yani wako wawili kwa mmoja. Yaani wachezaji wawili wa Namungo walikuwa kwa mmoja ambaye ni Kapombe. Muda huo mabeki washapanda kutokana na viungo katikati kuwa na performance ya kawaida, perform vizuri kutokana na watu mbele wafanyeje, washambulie. Ndio maana mabeki muda mwingine wanaamua wachukue maamuzi magumu, wafanye waongezeke wengi wawe mbele. Umeona? Kwa huku nyuma kuna baki kuko tupu, ikipigwa counter attack. Ukiangalia hata mechi na Yanga, magoli mengi tuliyofungwa counter attack.
Counter attack.
Tulikuwa tunafungwa counter attack. Ndio maana hata jana kocha nani? Kocha Namungo anaujua yule kitambi, anakwambiaje? Sisi Simba tulikuwa tushajua udhaifu wao. Ni wepesi sana kuondoka nyuma kupaacha empty. Kurudi inakuwa nini? Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Ndio maana sisi tulikuwa tunatumia nini? Counter attack. Umeona? Kwa hata jana mengi walikuwa wanatumia, yani wale walikuwa wanatumia mpira mingi ya nini? Ya counter attack. Simba wakinyang'anywa mipira hawakabi, wanabaki wanatazamana. Ndio maana unakuta magoli mengi yanakuja kutokea ni ya kizembe. Yaani kabisa ni magoli ya kizembe. Yaani muda mwingine mpaka unaweza kusema da, beki ya Simba mbovu, kipa mbovu. Sio kipa mbovu. Kipa anaonekana uzuri wake kutokana na wachezaji wa ndani.